Kenya imeongeza kwa kiwango kikubwa msururu wake wa magari ya kivita kwa kupokea magari ya kivita aina ya Springbuck SD kutoka Afrika Kusini na M1117 Guardian kutoka Marekani. Hatua hii ni sehemu ya mpango wa serikali wa kuboresha uwezo wa vikosi vyake vya usalama na kijeshi, hasa dhidi ya uhalifu wa ndani, ugaidi na usalama wa mipaka. Mnamo Februari mwaka 2025, msafara mkubwa wa magari ya kivita aina ya Springbuck Standard Duty SD uliwasili Nairobi na kuidhinishwa rasmi Machi 6 katika makao makuu ya GSU Ruaraka na Waziri wa Usalama wa Ndani Onesimus Kipchumba Murkomen. Sifa muhimu za Springbuck SD ni ikiwemo na risasi za ballistic B6, uzito wa tani 9, yani kilo 9,000, na uwezo wa kubeba mizigo ya tani 1.5, huku ikijumuisha kinga dhidi ya mabomu ambapo inaweza kustahimili TM57 chini ya mwili au magurudumu, pamoja na injini ya lita 6.45 turbo diesel ya 194 HP. Murkomen alisema magari haya yamesaidia kupunguza uhalifu kwa asilimia 70 katika maeneo ya kaskazini mwa Kenya, ikiwemo wizi wa mifugo na uporaji wa kutumia silaha. Tangu mwaka 2019, magari ya Springbuck yamekuwa yakitumiwa na jeshi la Kenya, yakiripotiwa kuhimili milipuko ya IED kwenye mpaka wa Somalia. Mwezi Juni, magari ya M1117 Armored Security Vehicles ASVs yalionekana kwa mara ya kwanza nchini Kenya yakisafiri kwa misafara barabarani. Magari haya ni sehemu ya mpango wa msaada wa kijeshi wa Marekani kwa Kenya uliotangazwa mwaka 2024 wakati wa ziara ya kihistoria ya Rais William Ruto nchini Marekani. Sifa muhimu za M1117 Guardian ni pamoja na silaha ya MK9 40 mm grenade launcher na 12.7 mm machine gun, uwezo wa kubeba wahudumu wawili pamoja na askari nane, na ulinzi dhidi ya mabomu ya kutegwa ardhini na risasi nzito, pamoja na engine ya Cummins diesel na kasi zaidi ya kilomita 1000 kwa lisaa. Magari 144 ya M1117 Guardian yamepokelewa nchini Kenya. Msaada mkubwa wa Marekani kwa jeshi la Kenya ni pamoja na magari 144 ya M1117 Guardian kupokelewa nchini Kenya, Massachusetts National Guard kushirikiana na Kenya Army Corps of Electrical and Mechanical Engineering kwa ukarabati na mafunzo, pamoja na mafundi wa Marekani waliofanya ukaguzi wa awali mnamo Novemba mwaka 2024 na kurejea Mei mwaka huu kufanya maboresho ya kina, ikiwa ni pamoja na kuweka silaha na kutengeneza zana za ufundi. Magari haya ya M1117 Guardian yatatarajiwa kutumika katika operesheni za kupambana na ugaidi kwenye mpaka wa Kenya na Somalia kwa ushirikiano na majeshi ya Marekani. Kenya pia imepokea ndege nane aina ya UH-1 Huey, ndege nane aina ya MD500 zitakazosaidia katika usafirishaji wa wanajeshi, mashambulizi ya angani na utoaji wa misaada. Marekani imefadhili zaidi ya dola milioni 230 kwa sekta ya usalama wa kiraia na kijeshi nchini Kenya. Hata hivyo, hadhi ya Kenya kama mshirika mkuu asiye mwanachama wa NATO iko shakani baada ya Seneta Jim Risch kuwasilisha mswada wa kutathmini tena ushirikiano wa kijeshi na Kenya kutokana na uhusiano wake unaokuwa na China na Urusi.